Nafikiri leo jioni, lakini jana si nilikuwa namuona ile time alikuwa analipa watu pesa pale hivyo.
Na nilipa watu pesa yote.
Hata kulipa watu pesa yote.
Mimi namdai wiki 2 hajawahi lipa. Mimi hata nataka kuachana na hii kazi.
Unaona hata jana watu walikuwa wanataka kumpiga hapa hivi.
Eh.
Anasema huyu jamaa unajua ile hata jana alikuwa wanted.
Eh.
Hapo alikuwa tu 50-50 pesa alitumanisha tu kwanza.
Na sasa nikiingia nitampata hapo.
Saizi sijui kama unaweza mpata, lakini maybe ukiingia huko uangalie uone kama unaweza mpata.
Nataka tuingie tuangalie kama yuko.
Eh.
Tuone kama
Hey, ona hao jamaa leo hawaingii kazi. Na niliwaambia kutoka jana wakuje mapema hata kama pesa inasumbua kidogo, lakini mimi najua vile nitawapanga. Kwani leo hawajakuja? Wacha nione. Ndio mnaingia kazi ama?
Sahi.
Saa hii? Sasa saa ngapi bwana? Mbona wasa wameanza kazi bwana? Sasa hii sehemu sasa tulipaje saa hii?
Au utalipa tu kulingana time tutafanya.
Sehemu mtafanya aje?
Masaa yenye tutafanya ndio tutalipishana.
Sasa hata wewe tunajua tu jana huku kutulipa pesa yote. Unafaa utulipe kwanza pesa ndio tena tuendelee na kazi.
Sasa ndio sababu ya kuja saa hii.
Eh.
Eh?
Hiyo ndio maana.
Hapana bwana, nyinyi hamko sasa na kazi. Kama mtaki kazi mseme. Bwana jamaa wameendelea na kazi, wamekuja mapema ndio wanafanya kazi bwana. Eh?
Sasa ujue pesa ilikuwa kidogo jana. Haukulipa pesa yote.
Kidogo aje.
Ndio hivyo pesa kutoka yote.
Pesa ilitoka ni hiyo. Sasa mimi ningetoa pesa nyingine ya kuongezea bwana.
Sisi hatutaki kujua hiyo. Sisi bora tupate umeingia kazi tunajua pesa lazima itoke yote.
Wewe mtaka kazi kweli?
Nataka kazi lakini pesa ndio hakuna. Pesa ni kidogo.
Sasa mtaka kuongezewa pesa ama mtaka eh?
Leo tunataka tukifanya kazi tunalipwa pesa yetu yote.
Si ndio pesa inatoka yote, ndio maana mambo inaenda ikiwa sawa.
Sio ati pesa ati kidogo hauna, hapana. Hapo itakuwa ngumu sana.
Sasa unaona hata hao jamaa pesa niliwapea hiyo, hata hao niliwapea hiyo hiyo. Lakini bado wanafanya mbona nyinyi mnaanza kusumbuana hivyo?
Ndio sisi tumezoea pesa.
Umezoea pesa.
Eh.
Sasa hawa ndio hawajazoea pesa.
Kulingana na vile wako hawana shida, wako tu sawa.
Si unajua utamu wa kazi ni pesa pia.
Eh.
Sasa hawa hawajui utamu wa kazi. Nyinyi ndio mnajua tu utamu wa kazi.
Hapana.
Sisi tunajua tu utamu wa kazi ni pesa, sio kidogo.
Si ndio? Tena mahitaji ni mengi hapa kule, unaona kabisa.
Pesa mingi. Tumia pesa zikuzoee.
Nikulipa do ngapi jana yako?
Ilikuwa unilipe 2500.
Nikakupea ngapi?
Ulinipatia 1500.
1000 imeenda wapi sasa?
Eh, hiyo ni pesa mingi sana.
Wewe nikulipa ngapi?
Si same same hiyo 1500.
Sasa hata kama ni kwani pesa kidogo jana leo, sasa unaona hao wameingia kazi. Hao ni wajinga, nyinyi ndio mnajua tu pesa. Hao wajui. Kwanza nyinyi mko na bahati. Hao ni wapea 1000 moja.
Mahitaji.
Nyinyi ndio nimewapea 1500 kila mtu. Hao ni wapea 1000 moja na bado wako kazi.
Mahitaji. Hiyo pesa yenye nilipea hata sasa sina hata shilingi hata 50 kwa mfuko sina. Hiyo pesa nilipea ilienda tu.
Sasa wewe umeweka sare mingi, eh? Wewe unatoka hapo unaenda kushika sijui jaba, sijui nini. Sasa vitu kama hizo unaona ndio zina alafu unaanza kuniambia ati pesa ni kidogo.
Hapana. Hapana, si ati hivyo.
Eh? Eh.
Unajua hapa Nairobi kwanza leo ni tarehe ngapi? Leo ni tarehe 10 bana. Nyumba ilikuwa inafaa tulipe jana.
Mimi kama mtaki kazi bwana mniambie.
Sisi hatutaki kazi.
Afadhali tafute watu nitajua nitalima nao kazi. Unaona hao wazee walima kazi vizuri. Sasa nyinyi mnaona sasa hii kama sasa okay, umeingia kazi sasa hii ama.
Si mimi ukinipatia ile balance yangu mimi nitaingia kazi. Ukisema niingie kazi mimi nitaingia kazi. Siwezi kataa kazi.
Umekujia balance ama umekuja kazi?
Ndio nasema ukinipa hiyo balance na uniambie niingie nitaingia. Ukiniambia kuja kesho still nitakuja. Siwezi kataa kazi, unaona?
Haya, na wewe?
Mimi bora ulipe cheda, naendelea na kazi. Kama ni ngumu, hiyo cheda unimalizie, niomoke.
Eh. Sasa unajua tu sheria ya hii kampuni hapa hawalipangi leo. Eh? Sasa mbona wewe pesa nataka nikupe iko wapi sasa hii?
So ukipiga hesabu ya last, si ilifaa upige hesabu yote. Kwani shida ilikuwa wapi kukosa kupiga hesabu yangu yote?
Unajua shida yenu ni vichwa ngumu. Unaona?
Hapana, sio kichwa ngumu.
So, unaona watu wanafanya tu kazi kwanza wanajituma.
Najua pia okay, pia hata sisi inafaa utuelewe.
Wameingia mapema sasa nyinyi mmeingia sasa mnataka mlipwe. Sure.
Hiyo
So bwana, ni kama mko serious na kazi mfanye kazi. Kama mtaka pesa ni kama mtaki kazi sasa.
Ile kitu nataka pesa. Hiyo ilikuwa lazima tu
Oza, rada ni gani hapa?
hapa
Tunadai jana.
Mnafanya shughuli gani?
rada chafu.
Unajua mimi ni soja hapa. Kwani kuna shida gani hapa?
Pesa zikutoka zote jana.
Azikutoka zote aje na huyu foreman alipewa pesa ya yenyu yote. Mbona ikutoka?
Sasa ndio maana tumekujia leo. Jana tulipatiwa pesa nusu. Maana
We foreman so pewa se dozi toka mimi nikiwa pale ka soja. Ziko wapi hizo pesa?
Wakakwambia zimetoka zote.
Zilitoka zote, si hata wakiniambia. Tunajuanga hiyo vile wanalipanga hawa watu wote zilitoka.
Zimetoka zote.
Mbona hujapewa seto yao?
Kwanza kuwapea si ati hazikutoka zote, niko na issue zangu.
Issue gani? Issue utaleta kwa kazi ya watu.
Sasa huyu na huyu so unaona wale wasee.
Yeah, wanawacheki wana wako busy pale.
Sasa wako busy.
Yeah.
Sasa nilipa wa jamaa, ndio nilipa sehemu sehemu wa jamaa. Ngoja kwanza. Still wale wameingia kazi, wameendelea na kazi. Na hao wanakuja wanadai kule. Kumaanisha wale hawataki pesa, wale wanataka pesa.
Hapana, leo ni siku gani?
leo ni Sunday, leo ni Sunday, leo ni
What?
Leo ni Sunday.
Sunday.
Mbona wasa wako job na hawa yuko job?
Sasa hiyo maswali inafaa uulize hawa, si mimi. Wale wako kazi.
Kumaanisha kuna deal na wale hao wasilipwe.
Hakuna. Hao jamaa hata kwanza hata hawa ngoja kidogo.
Sisi hata unajua hata hapo
Kwanza hata hao niwape pesa mingi. Hao ni pesa 1000 moja, hao ni wape 1500 kila mtu. Wale ni wape 1000 moja na wako mboka mzee.
Mlilipa nyinyi?
Na tulipewa pesa kidogo na balance ya
pesa nusu.
Hizo pesa zingine jamaa si awapatie.
1000. Ndio tunaidai
Sasa
Juu ako nazo kwa
sasa hivi.
tumekujia, ndio tumekujia saa hii, tumekujia saa hii.
mfuko, kama ni kumshika mnyang'anya saa hii ako nazo.
Ndio nimemwambia wafanye ka. Ngoja kwanza ikifika masaa ya jioni, yupo naanzia mimi niangalie. Kama tuta balance kidogo, hiyo pesa nyingine tumaliza next week, unaona?
Haitaweza. Juu watu wako na majukumu yao ya leo.
Pia tuko na mahitaji bana.
Lazima wapatie leo.
Kwani wale hawana?
Wale wanaishi na mama yao. Hawa wanajitegemea.
Yeah. Kuna ile tofauti bana.
Hawa wako na wake kwa manyumba, wale wanaishi na mama zao.
Kabisa.
Sasa nyinyi mnaamuaje pesa ama kazi? Hapo sasa nyinyi mwenyewe
Pesa, heri kazi
Pesa,
muamue.
ikae
pesa.
Sisi ukitupatia pesa, basi tutaendelea na kazi.
kuliko pesa.
Na hata ukikataa kutoa, utupatie sisi tutafute kazi mahali. Sio lazima hata tufanye hapa.
Walipe pesa, juu pesa ndio tunatafutanga, si kazi.
Sio lazima hata tufanye hapa.
Yeah.
Itakuwa kazi ni
Tutaishi tu bado.
Sawa.
Yeah.
Sasa sawa.
Wapatie pesa. Heri kazi ikae.
Sasa kitu yenye iko, pesa iko. Lakini hiyo cheki imetolewa jana ijakuwa machua. Maybe mpaka Wednesday ama Thursday.
Machua aje.
Si mpaka jana
Sijakuelewa, tueleze hapo machua ni aje.
kuna cheki ilitoka hii kampuni ya Equity. So mpaka ikae siku mbili tatu iende kuwe machua.
Sisi hatutaki kujua hiyo mambo ya last week, watu wakujipange kwa hiyo wiki.
Hatujai kwa
Sisi wanakuja na weekend wanaanza kupigia bosi kwa hiyo. Sisi hatutaki kujua hizo. Tunataka tupatie haki yetu hata kama ni kidogo.
Hata angalia mkopo mahali, tupee hiyo balance yetu ni kidogo tu, sio pesa mingi.
Si tuende.
Pesa ndio tunataka.
karibike.
Ndio.
Si nimewaambia pesa mpaka icheki iende kuwe.
Hautatoa pesa.
Tunataka pesa.
Hautatoa.
Wewe ngoja ngoja. Ngoja mchezo.
Na pesa.
Utatoa pesa ama utoe?
Wewe unashinda tu ukisumbua sisi.
Waje bwana.
Unataka kuchapwe hapa.
Utatoa.
Lakini mchezo bwana.
Utatoa.
Ndawaitia polisi.
Wacha aende.
Ndawaitia polisi.
Lete pesa kwanza.
Wewe utalipa do.
Ndawaitia polisi. Sawa.
Utalipa pesa wewe.
Sawa. Ndawaitia polisi. Kwanza ona huyu.
Wewe waite, utalipa zetu.
Acha tuone leo.
Hiyo ni haki yetu bana.
Ndawaitia polisi leo.
Kama haki yetu.
Kuja na polisi.
Haya, hebu ngojeni hapo. Ngoja.
Sawa, wewe walete. Tutawapigisha hawa polisi hawa.
Ah, mningoja hapo.
Na utafanya kazi. Bwana wewe msensi wewe sisi wewe.
Siwezi mpatia hiyo pesa yenye anapewanga anaweka kando hivi na wale wa polisi.
Sasa hizi kana aliniambia kama
Mimi nataka nimwambie nimempatia dakika 5, ni 5 hours. Siku 5 kufikia saa ngapi? Saa 9 ile inaenda kusimama.
sasa ni saa ngapi sasa hivi?
Na hii ni saa 6.
Asipoikujia unajua sasa siwahi kujia tena. Sasa unajua siwahi cheza na madeni ya mtu.
Lazima atakuja alipe.
Yaani nyumba hiyo lazima tu ulipe pesa ya mtu. Hayo unatakikana hivyo.
Mimi siwezi mwambia hii simu.
Sasa na wakati amekwambia aje
Atakuja na pesa ngapi? Alisema anakuja.
anakuja saa ngapi?
Alisema tumngojee. Ndio nangoja tu masaa haijafika.
Ya dei ya. Sasa tutafanya tukunywa chai ama tutakunywa nini bana? Mimi nasikia niko njaa vibaya sana.
Pia walete chai.
Waiter, tupatie chai hapo hivi.
Narudi.
Hata tukunywe kwanza hii chai. Ngoja tumsikize itakuwa unajua lazima hii simu yake najua iko na kila kitu yake hapo hivi. So kama ni mtu anajua vitu zake ziko hapo ataifuatilia, unaona? Na kama ataiwacha hivyo.
Hujui hata haina moto bwana. Sasa tena foreman anakaa bila simu bila moto.
Moto si shida, tutaweka tu kwa moto, tutaichaji, itakuwa sawa. Kama hata kuna vitu zake za maana ataifuatilia, na kama hana vitu zake za maana hapo hivyo itakuwa ni hivyo, unaona? Sisi tutajilipa na hiyo simu, unaona? Sawa.
Tumngojea ajilete tumlipe.
Asijaribu kusumbua akili bana. Sasa hivi mtu uko na mambo zako hizo unafaa ufanye mambo zako poa.
Na vijana leo wameniharibia mudi juu ya kazi yangu. Wacha nione hao ni nani. Acha nipigie Omolo nione leo ako kazi ama yuko kazi. Mimi vijana hawezi nifuruga hii mtani yangu. Ah. Hello. Uko wapi mkubwa? Niko tu area. Vijana wamenifuruga kidogo. Kuna pesa ilitoka jana lakini sikuwapea yote. Pesa ilitoka kidogo, sasa wananifuruga hadi simu yangu hiyo wamechukua. Ati wanataka pesa, ati lazima, na pesa bado haiko tayari. Yenye ilitoka ilikuwa hiyo, lakini hii ingine niliwaambia nitawapea next week. Lakini wananifuruga zaidi. Sasa sijui kama unaweza kuwa uko area ama uko wapi? Oh, saa 9. Oh, sawa. Wacha nione kama watarudisha hiyo simu yenye wamechukua hiyo. Alafu nitakupea information. Kama watakuwa wamerudisha kufika hiyo masaa nitakuambia. Si unajua vile tunafanyaga. Okay, sawa. Haya. Hey, nangani? Mbona bwana, ngoja ngori. Kama chai kunywe, nikaza nde ya. Kama chai kunywe. Kenya. Kenya kwa siku leo na mugano wewe. Kenya ba kule kulwangu, wewe lali yeye nalo menya bule. Wa chapu chapu. Wala sikodi shina. Mbe mandasi. Kabla za kuikala nanga ubire murwe. Mpaka mbili ndakupa kati. Sukari ko mbe ko.
Were.
Sukari kwa ile hoteli nanga yo bae.
Kata sisi.
Sawa. Oya.
Unajua huyu mzee ndio kama ndio tulikuwa tunamtafuta. Huyu. Ama sio huyu.
Yeye.
Tuko na una ameanguka kwa.
Haiwezekana pesa yenu yote.
Bali wapi? Dharau yako ama umeamuaje maneno?
Najua mimi ni mtu mzima. Na isitoshe nyinyi vijana wangu, unaona? Nimefanya na nyinyi muda.
Kwaje vitu ndogo ndogo zifanye zikufanyie heshima, mara mtu kushikwa, mara si mzuri. Wewe uko na familia, ule ako na familia. Au kama mzuri unaonaje mimi nikuja nikushike ama nishike ule juu ya kitu kama hiyo?
Na kwa nini unataka kulipa deni yetu?
Huyu jamaa hata nimempigia. Ameniambia ako mbali kidogo lakini atakuja kuniona masaa fulani masaa. Sasa hiyo masaa nimemwambia ngoja niongee na vijana kwanza, nikiwapata niwaongeleshe. Nione kama hiyo simu, kama hiyo mambo tunaweza ongea kwanza sisi wenyewe tumalize, ama kama nitaona bado wako juu, mimi nitakupea ripoti. Nyinyi mnasemaje kwa hiyo mambo?
Sasa unajua sisi kutuambia unataka kuongea na ule jamaa, hiyo ni mambo yenu na yeye. Sasa sisi tunajua wewe. Sasa kutuambia ule jamaa ule sisi hatumjui. Sasa wewe ni wewe unataka kupatia decision. Hii simu kia kesho kama hutakuja chukua, usitulize simu tena. Itakuwa imeisha hivyo. Utalipa nayo. Ama unaamua aje?
Mimi najua hata mimi niko na familia. Nataka hii mambo tuongee tumalize. Juu mambo ikifika huko mbele ndugu yangu itakuwa hata rahisi. Itakuwa rahisi kwangu, itakuwa rahisi hata kwenu.
Hata sisi tunataka hivyo, ikifika huko mbele sasa ndio itakuwa imeturahisishia mambo. Hiyo pesa utatoa haraka sana. Sisi tunataka ifikie.
Bora sisi tunataka tu pesa.
Ni sawa. Mimi natoa pesa ikifika huko mbele, si ndio? Lakini sasa pesa ya mafuta ya karao, eh? Mnajua nyinyi ndio inafaa mtoe hiyo pesa. Kwa sasa shida nyinyi ndio hii makosa yote iko kwenu. Okay, hii pesa yenu mlisema niwalipe tukifika huko mbele, nitawalipa tu, lakini sasa na mnipe simu yangu, mshanipea simu yangu. Wewe mtabaki kwa mikono ya polisi. Kozi mafuta nini? Hiyo ni gharama yenu kuingia.
Nani ameleta hii shida kitu ya kwanza? Wewe ulipewa pesa huku kulipa, unasikia?
Na ilikuwa nafaa utulipe lini kwanza?
Sisi tunaweza kupitia hiyo na wewe unatumia pesa zetu.
Ni sawa, ni sawa. Nyinyi mnataka pesa, si ndio?
Pesa.
Mnataka pesa.
Simu yako tuko nayo.
Ni sawa, simu yako wewe simu baki.
Na
Hadi wewe simu baki tunayo kwanza.
Si ndio?
Mimi naona tukifika huko mimi nitawalipa pesa yenu, nitawalipa. Sasa gharama nyingine za mafuta sijui nini ya polisi, hiyo iko kwenu ndugu yangu. Nawaambia tu kweli.
Na hii time ya kukaa na pesa zetu na sisi tunaenda kukopa pesa zingine na wewe uko na pesa zetu na wewe utagharimia hiyo pesa yetu yenye tunaenda kuchukua CDF ndio tupate kutumia pesa.
CDF mbona hamkuniambia niwapee kwa site? Mwende kukopa CDF nje. Na CDF iko pale kwa site. Niko nayo.
Ndio maana unakaanga na hizo pesa ndio utake advantage utumie CDF.
Nimekwambia
Pesa yetu instead ya kulipa sisi unataka uzalishe tena pesa zetu.
hiyo ni haki yetu bana, hiyo ni haki yetu.
Eh?
Hiyo ni haki yetu, hiyo ni lazima. Hata tukienda wapi hiyo ni haki yetu.
Au kama ndio unatakanga tu kitabu. Ndio unapakisha pesa zetu.
CDF hata si wewe na huyo ndio mnachukuanga, watu wanachukua CDF, wasa wanachukua wengi. Sasa nabaki na CDF pesa. Hiyo pesa sababu yako na huyo hapana, watu wasa wanachukua pesa wengi.
Okay, kama unapatiana CDF, kwa nini kupatia hii balance yetu imekuwa shida kwa nini? Na sasa hivi mtu akichukua site sasa kuitisha
Uwe mingi, wacha niwatumie pesa yenu ili tumalizane na amani. Lakini kesho, kuanzia kesho mtu asiingie hiyo site. Kwa heshima tu.
Hata iko sawa, mradi utupatie haki yetu.
Mtu asiingie pale. Kwanza wewe.
Mradi utupatie.
Sawa, na hiyo pesa natumia nani?
Tuma tu kwa ile namba.
Nitumie nani?
tumia huyo.
Ah, wacha kutumia tu, unajua sasa mimi namba yangu bwana ndio ama unasema unajaribu ama nitumie.
Acha kutumia.
Unajua mimi ukinitumia unajua sitatoa zaidi.
Tunatoka tu hapa tunaitoa.
Ile line yangu unajua lazima tena kwanza niende ni replace kwanza tena ndo ndatoa after karibu 2 days.
Haya, achana nayo basi. Acha nitumie.
Nikutumie?
Tuma kwangu.
Na unajua CD ulikuwa na pesa yangu ngapi?
Shida tu.
Nilikuwa nimebaki nayo nyuma ile balance ya CDF ilikuwa ngapi?
Ilikuwa 2500.
2500. Ukitoa kwa hiyo balance yako yenye ilikuwa ile inabaki ngapi?
Baki 1000.
1000. Sasa hiyo ndio nitumie huyu.
Mimi sitaki kujua mambo ya deni yake, wewe unamdai pesa ngapi?
Nani? Si ni kama Ah, iwache kama uhusiani ya
Namdai 1200 CDF.
Sasa hiyo ni upande yake, lakini kwangu mimi sina deni na wewe.
Sasa nikate pande yake. Sawa. Akija sasa wenyewe mtamalizania kwake nimtumie mwenyewe mmalizanie huko mbele.
Na kwanza unamtumia pesa mimi.
Pesa ngapi?
Hii yangu najua ilikuwa balance ilikuwa 26.
25.
Huyu sasa yake sijui ni ngapi.
Wewe yako ni ngapi yenye ilibaki?
1250.
1250. Sasa namtumia tu 1250, namtumia 1200. Ili ya June transaction. Alafu hiyo yako atakupea tu yote, sawa?
Yangu tunapata ikiwa in full.
Eh, unapata ikiwa yote. Labda kutoa ndio mtaliwana naye kutoa transaction wenyewe muelewane huko.
Sasa mradi mimi nipata pesa zangu zote. Mimi sina mambo na mtu.
Eh. Sawa.
Yeah.
0721 51 43 16.
721 51 43.
Na utume saa hii tuone saa hii message yako, tupae message yako tuone, sawa?
Umepata?
Jina imesema aje?
Wilson Kea.
Sawa.
Oh. Sawa. Kuanzia kesho.
Hata sio lazima nifanye hapo kwako.
Tunataka kwa site.
Wewe si lazima hata tufanye na wewe kazi.
Sawa, haina shida.
Sasa
Hata kazi zingine tukikupata wewe utakuja shangaa wewe.
Mbele kuzuri bro. Sawa, mbele kuzuri.
sawa.
Fanya na watu kazi kana watu vizuri.
Na usikuwe na hiyo tabia sana, sawa?
Unajua ya kesho.
Sawa.
Haya.